Sasa kuimba kwenyewe ndo nataka uniambie ndo hivyo. Kama ndio hivyo mjomba tusiende. Unamungunya mungunya kama una kipande cha muhogo kwenye mdomo. Alafu nataka uniambie twende pale ukajitambulishe mbele za watu useme unaimba. Mjomba utanitia aibu. Kwa hali hiyo mjomba tugaili tutafute tu kazi ya kufanya, lakini sio hivyo. Mjomba unaimba kama una kipande cha muhogo. Kama ni hivyo tugaili tu.
Yaani sio kirahisi hivi ati tugaili, rafiki. Jambo tukishalianzisha hakuna kuliachia kati. Tushakubaliana mjomba, tunaenda kuimba. Sasa kwa nini kirahisi rahisi tuache? Hapo mimi nilikuwa nakupa kionjo kwa sababu sijapigiwa biti hapo na hujapiga ngoma pembeni. Hivi unafikiri ukishanipigia biti pembeni na ukianza kuachia kibiti kitaratibu taratibu, mimi nashuka mwanzo mwisho.
Yaani shoga yangu mimi maji amenifika hapa. Yaani hadi nakuja kwako sina msaada popote tofauti na kwako. Mimi nakwambia mwanangu siku hizi simuelewi kabisa. Anafanya mambo ya ajabu, sijui anavuta bangi yule. Yaani nashindwa kumuelewa kabisa. Anamuita mjombake Piskali. Mara anaongelea masuala sijui ya mbunye tu sijui nini. Yaani simuelewi kabisa mwanangu. Sijui ana uchizi gani. Nishauri shoga yangu nifanye nini? Mimi simuelewi mwanangu kabisa. Wewe naye shoga yangu, huo ndio umri, huo ndio umri umeshafika shoga yangu. Huyo hajaweuka wala nini wala hata tumii madawa ya aina yoyote. Sema amefikia umri wa kuilamba. Leta nimlambishe nimweke sawa. Akili yake nitaiweka sawa, mimi nakuahidi. Niletee huyo mwanao nimnyooshe. Nitamlambisha asema nini hapa, akili itamkaa sawa. Kwani wewe hujui kama ina moto? Hujui kama ina joto joto? Niletee mwanao hapo nikuwekee sawa. Nikimpa tu wiki, nikimpa wiki tu atakuwa sawa huyo mwanao. Kumbe na wewe akili timamu hauna, jitu zima ovyo, liangalie. Ujana wako ule na nani afu uzeeni unataka uilambe ya mwanangu. Embo lana zako usije ukampatia mwanangu. Ukome kabisa na wewe. Mimi nimekufuata hapa nikombe ushauri na unaongea upumbavu upumbavu wako. Na nikiona unaita mazoea na mwanangu, utanitafuta nakwambia. Ujana wako uje ule na nani afu unataka uniharibie mwanangu. Ukome kabisa nakwambia na wewe. Kama huo ndo unaona ushauri kampe mama yako. Na nakwambia hakuna dawa nyingine tofauti na hiyo. Ujana eti sijui nimekula na nani. Mimi ndo nakupa ushauri shoga yangu. Mlete mwanao wiki moja tu, nikae naye nimlambisha 80. Atakusimulia kitachomtokea huko. Ng'ombe azeeki maini bibie, nakwambia hivyo. Niletee mwanao nikunyooshe. Ukinipa wiki tu nitamweka sawa. Hiyo minyoosho kanyooshe mbungo yako, sio ninyooshe mwanangu, nakwambia hivyo. Ukae naye mbali na ukome. Na nilivyokuwa nakuja maandamano moyo kawa na sita kabisa. Nilijua tu wewe akili una, akili una. Ushazeeka, kimesinyaa iko. Unakisumbua sumbua cha nini? Kaa ule watoto wako, kaa ule wajukuu. Unaanza tu upumbavu. Nikikuona unaita upumbavu na mwanangu tutagombana, mimi nakwambia hivyo. Yaani tena ukome, yaani tena ukome. Usinijie juu kama moshi wa shisha. Nakwambia hivyo, umekuja kwangu afu unataka unitishe. Jichanganye uone kama sija kuvuruga hapa. Yule mwanao akijichanganya, akiitaka mimi nitamlambisha. Na atakuja kukusimulia, nakwambia hivyo. Akiitaka mimi namlambisha. Yaani umlambishe nini wewe mwanangu? Kumbe nachoongea unielewi. Akija mwanao namlambisha. Wewe jifanye usikii kama unasikilizia kwenye kishundu. Hayo masikio yako atakaa sawa siku atakapolambishwa mwanao. Ndio nakwambia hivyo. Yaani jamani wewe mwanaume, siku zote hizo ulizonikalia kimya, ulizonipunguza upande wako, ulivyoona kuwa mimi sina thamani upande wako, hadi leo nataka uniambie hujanimisi.
Yaani misi yupi unayemwongelea? Unamwongelea Misi Buza, unamwongelea misi yupi? Misi yupi wa ajabu mwenye miguu mitano ya ajabu? Mwenye miguu yake mitatu ya ajabu. Misi yupi unayemwongelea eh?
Mama yangu, yaani hadi leo mimi nikajua kuachana kote ule muda wote nilokugea gepo, nikajua nikija nitakukuta mwanaume mwenye akili zake timamu. Kumbe hadi leo bado ni mwenda wazimu tu, akili huna kabisa. Mimi nakwambia nimekumisi, unaleta masuala ya misibuza. Wewe siku hizi akili bado hazijarudi, bado ni chizi tu kama mwanzo. Najuta kuja kupoteza muda wangu. Kumbe wewe bado ni chizi kabisa wewe. Eh? Mimi nikajua nikija hapa nitakuomba msamaha, mambo yarudi kama zamani, tuishi kama zamani wapenzi. Alafu nakuja unaongea upumbavu upumbavu wako.
Sikujua kama unaongelea misi analifanya futa mite vyangu ing'ae. Yaani sikujua kabisa kama unaongelea misi mite vyangu analifanya futa ling'ae. Basi mimi mwenyewe nimekumisi. Mimi nimekumisi mama, yani nimekumisi kuliko unavyofikiria. Ungenyosha maelezo. Wengine shule hatujasoma kabisa. Sasa wewe umesema umeongea masuala ya misi, mimi nikajua misi Buza.
Yaani mimi toka nikujue wewe mwanaume, hujawahi kumiliki akili wewe. Hujawahi kumiliki akili na upala wako kama kikupa cha ugoro. Haujawahi kumiliki akili kabisa wewe.
Nahisi maombi ya kuja kurudiana na wewe, nahisi nitapoteza muda wangu. Na nitapoteza kabisa. Yaani wewe kabisa akili huna. Na sijui unajishughulisha na nini kabisa. Mimi naona hapa sijui niondoke zangu, yani ueleweki kabisa, upo upo tu wewe mwanaume. Mimi nikajua nikikupa gepo nikirudi utakuwa ni mtu wa maana, mtu mwenye heshima yako, mtu mwenye wadhifa wako, lakini upo upo tu, au na hili wala lile, upo upo tu kama mwenda azimu.
Yaani mimi mwenyewe hata mpango wa kurudiana na wewe sina. Waswahili wanasema hivi, ni bora shari kamili kuliko nusu shari. Shari iliyo nusu ni bora kuliko shari kamili. Shari ikikamilika ni mara 100 kuliko shari ikiwa nusu. Shari ipi hiyo ya ajabu yenye miguu mitatu? Kwani shari nusu na shari kamili hawawezi kupatana? Au ndio kufa kufa kwa kufa kifo cha kunguru furaha ya panzi. Panzi afe, kunguru abaki. Kunguru yupi huyo mwenye furaha anayemfanya panzi afe? Au panzi akifa ndio atamfanya kunguru afurahi? Kunguru yupi huyo ajabu? Wewe panzi, wewe kunguru, kwa nini mfe na mfurahishane? Anyway, mimi nilikuwa nataka niseme hivi, kama wewe una mpango na mimi na mimi mpango na wewe sina. Kama umeamua kufanya mambo yako na mimi nitadili na mind your business, nitadili na mambo yangu. Wewe si umeamua kunikataa? Baridi na mimi mpango na wewe sina.
Yaani wewe mwanaume hujawahi kumiliki akili. Methali gani hiyo unaosema? Methali inasema hivyo. Methali inasema hivi, kifo cha kunguru, eti kifo cha kunguru tena. Kifo cha panzi, furaha ya kunguru. Unanifanya na wewe mpaka na mimi unanichanganya. Yaani mimi kurudiana na wewe basi. Haujawahi kuwa na akili timamu kabisa. Mimi nilijua nikikupa gepu, nilijua nikikaa mbali na wewe, nikirudi nitakukuta mwanaume mwenye akili timamu, lakini kila siku zinavyoenda, kila siku zinavyoongezeka, unazidi kuwa mwenda azimu. Wewe una matatizo gani jamani wewe mwanaume?
Kuwe kufa kwa panzi au kufa kwa kunguru. Yaani kufa kunguru afe panzi abaki, au panzi afe kunguru afurahi. Yaani ndo hivyo hivyo, nahisi umenielewa. We kama una mpango wa kuniacha mimi, wewe niache. Hakuna masuala ya kubembelezana hapa. I deal with my mind self defense. Yaani nitadili na mambo yangu na wewe deal na mambo yako. Hakuna muda wa kubembelezana hapa. No time for discusses. For discussing nini? Hakuna muda wa kupoteza. We kama umeamua kwenda nenda.
Yaani wewe mwanaume hata kunibembeleza hutaki. Wewe baba una roho mbaya kweli wewe.
Maisha yangu yenyewe tu kunibembeleza yanibembelezi. Ukichoka tu ukisimama yanakuendesha yenyewe. Sasa wewe unalinga unafikiri mimi nitakubembeleza? Wewe baki na utamu wako, mimi nibaki na fimbo yangu. Kila mtu alinge na alicho nacho. Wewe ukijifanya unabaki na chako na mimi nibaki na changu. Hakuna muda wa kubembelezana hapa. Wewe kama unataka kwenda nenda. Oshi. Oshi. Twende, twende. Na shi mwingine ni mwaneno kijibu hapa, mwaneno kijibu hapa, ukipenda niite mzee protector au mzee mapateni, mzee mapateni. We DJ achia, DJ achia hapa tutoke. Ibilisi alinipanda sana, ningefanya nini? Nikajikuta najitetea sababu napanga kiunoni. Apande, sio kama nauja mi mwenyewe naujiwa. Ile kesho bali apande meshingishiwa. Afande legeje kamba. Yote sababu ya mchumba afande. Afande legeje kamba. Ili niweze kukupanga afande. Afande legeje kamba. Ili niweze kukupanga afande. Aya, sikia, sikia. Twende, twende. Yule mama muuza chapati leo naluka naye. Yule mama muuza chapati leo naluka naye. Anashanga kiunoni na kikuku mguuni. Wana shanga kiunoni na kikuku mguuni. Akipika shembe dona lazima ni gale gale nalo. Akipika shembe dona lazima ni gale gale nalo. Afande nilegeshe kamba. Ili niweze kukupanga afande. Yule mama muuza chapati leo naluka naye. Yule mama muuza chapati leo naluka naye.
Yani aisee, kwa jinsi mlivyokuja hapa kuomba nafasi ya kuimba kwenye hii baa yangu, sikuamini kuwa yule rafiki yako ni mwimbaji mzuri. Yani alivyokuja hapa muonekano wake mimi nikajua ni teja, nitamani niwafukuze, ila nikawapa tu maiki kinafiki nafiki nione kama mnaweza. Lakini rafiki yako tumpe hongera, najua bwana. Yani sikutarajia kama nitaona ana uwezo wa vile. Yani tuache masiala, rafiki yako anajua kabisa yani.
Hamna fasa, yani yule rafiki yangu toka utotoni ana kipaji cha kuimba, sio ndo hivyo tu, amekosa mtu wa kumdhamini, amekosa management, amekosa production ya kumdhamini yule, akapata nafasi nzuri, ila kuimba anajua ndugu yangu. Nikishindana naye kijiweni yule anaimba vizuri kweli yani. Sema ndo hivyo, yani amekosa mfadhili kabisa kumfadhili, wa kumbrand kabisa yule, angefika mbali ndugu yangu, sema ndio hivyo.
Yaani kwa jinsi anavyotumbuiza nimependa sana uwepo wake. Yaani akija hata mgeni hapa kwenye hii baa yangu tukisema yule ni Dogo Pateni, lazima tumpige hela kabisa. Anaonekana kabisa kama Pateni. Anajua kuimba, ana kipaji kabisa yule. Naomba siku nyingine mkiwa mnakuja hapa, maiki nitawaachia kabisa. Yule anajua kabisa rafiki yako.
Aisee Faza, nashukuru sana kwa moyo wako, nashukuru sana kwa ukarimu wako. Maana tumezunguka sehemu nyingi sana, tukaonekana sisi hatuna kipaji, tukaonekana kama sisi wavuta bangi hatueleweki. Lakini sana nimeshukuru sana mzee wangu kuona kwa sisi tuna vipaji, kuona kwa sisi ndo vijana tunaweza kuifikisha nchi mbali. Nashukuru sana mzee wangu. Na kuhusu kuja hapa nitamshawishi ndugu yangu, nitakuwa nakuja sana kutumbuiza hapa.